Dans une atmosphère empreinte de solennité et de discipline militaire, le centre d'entraînement de Chanzu a accueilli la cérémonie officielle de clôture de la formation commando de 9318 nouvelles recrues de l'armée révolutionnaire congolaise lundi 20 juillet 2026. Après plusieurs mois d'instruction intensive, des préparations physiques et de formation tactique, ces nouvelles unités sont désormais déclarées aptes à servir sous les couleurs de l'armée révolutionnaire congolaise. Leur mission consiste à assurer la défense des populations civiles des territoires libérés et stabilisés. La cérémonie était présidée par le général-major Sultani Makenga, coordonnateur militaire de l'AFC M23 et chef d'état-major de l'armée révolutionnaire congolaise. Après la revue de troupes, le commandement militaire a procédé aux différentes étapes protocolaires marquant officiellement la fin de cette nouvelle session de formation. À travers plusieurs démonstrations tactiques, les nouvelles recrues ont présenté les compétences acquises durant leur formation. Discipline, endurance, coordination, maîtrise de techniques de combat et aptitude à intervenir dans différents environnements opérationnels. Ces exercices illustrent le niveau de préparation atteint au terme de plusieurs mois d'entraînement intensif.
One, two, ready. Exercise begin. 1, 2, 3, 4. Ready. Exercise begin. 1, 2, 3. Finish. Finish. Stand up. Up. Stretch tower. 1, 2. Stretch 1, 2. 1, 2, 3, 4.
Sitting position. Exercise, go.
1, 2, 3.
Kneeling position. Exercise, go.
1, 2.
Exercise, go.
1, 2.
Adi kushoto.
Halu.
Adi kushoto.
Halu.
Standing relax. Exercise, go.
1, 2.
S'adressant au nouveau commando, le général-major Sultani Makenga les a exhortés à servir avec honneur, discipline et professionnalisme. Il leur a rappelé que leur engagement exige loyauté, sens du devoir et respect de populations civiles, conformément aux principes qui régissent l'armée révolutionnaire congolaise.
Miguu upande, mwili legeza. Habari yenu? Habari yenu? Weka mlale tena ile ambayo mlisema mzasubiri nyuma.
Turakoro amahoro, turakoro amahoro.
Kazi ambayo wanafanya kwa ground, hiyo yote ndio inawezesha hii ambayo tuko ndani leo. Nimeshukuru wakubwa wa training, nimeshukuru walimu wote. Na nyinyi sasa wanafunzi, tunawashukuru namna mmezuia mafunzo na kumaliza mafunzo ya muda mrefu ambayo tumeona, tumehakikisha kama mmezingatia na umeridhika kabisa ya kutosha. Ndio maana nimekuja hapa leo kuwapasi, yaani tangia sasa nyinyi ni askari wa ARC. Walipata vizuri? Ndio. Ndio. Uvae kofia sasa. Nimesema nyinyi ni jeshi la ARC, yani Armée Révolutionnaire Congolaise, jeshi ambalo liko hapa kukomboa nchi yetu, kukomboa Wakongomani wote ambao wameteseka muda mrefu. Jeshi ambalo liko hapa kusimamisha ujinga wote wa Tshisekedi na wenzake. Tshisekedi ameamua kubomoa nchi, ameamua kuua raia wote wenye hawakubali ya ujinga yake, kuua raia juu ya kabila yao, sura zao. Ameleta mercenaires, ameleta Warundi, jeshi la Burundi, ameleta takataka wote ambao amewaita eti ni wazalendo, mabandia yote kapa silaha ili waue watu. Ndio maana M23 imesimama, ARC kasimama, ili hiyo ujinga yote isimame. Nilipata vizuri? Na nyumba neza. Kwa hii miezi midogo ambayo inapita, miezi 2 au 3, alikuwa ameamua kuua raia wote wa Minembwe, Watusi ambao wanakuwa Minembwe ambao wanaitwa Wanyamulenge. Ni vita amefanya muda mrefu. Amechoma vilaji zao zote kamaliza, amedestroy ng'ombe zao, kila kitu ameua, ameharibu. Wote wakakusanyika Minembwe, akaamua kuwakuta huko ili wamalize. Raia hao wamejikamata en charge, na ni uongozi ulikuwa haupo wa kuwasimamia. Wakajenga ndani kikundi cha autodefense ambao wanaita Twirwaneho ili wajipiganie wenyewe. Wamekataa kumalizika. Kwa kuwa wengine ambao walikuwa kwa FARDC nao hakuja wakawajoin ili wapiganie ndugu zao wasimalizike. Walipata vizuri? Tshisekedi akaleta Warundi, akaleta FDLR, akaleta Wazalendo ambao wanaitwa Wazalendo, Mai Mai wote, akaleta FARDC, akaleta ndege, akaleta madrone ili kumaliza hao raia. Lakini sisi kama M23 tumeshika silaha juu ya hiyo. Uongozi wa chama kaamua kwenda kusupport hao raia. Wenzenu ambao walikuwa hapa ambao wamepasi mwezi ya 12 last year, hao wameenda huko kusupport huko Minembwe na kufanya kazi kubwa sana. Hivyo vikundi vyote, hizo brigade zote za Warundi, FARDC sijui na wengine na Wazalendo na mercenaries wote wakapigwa wakarudi kwa yametoka. Na nyinyi leo mmepasi, mmekuwa jeshi la ARC, mwende mpiganie raia. Mlipata vizuri? Hiyo ambayo Tshisekedi alikuwa anafanya Minembwe, anajaribu kuifanya eneo za Masisi, kuchoma manyumba, kuua watu ambao wamekataa hiyo ujinga yake, eneo za Lubero. Lakini tuko hapa ili hiyo yote isimame. Mlipata vizuri? Na nyinyi mnaenda huko kuleta msaada kwa wenzenu, kwa raia wenu, ili tuhakikishe menace yote tumesukuma mbali zaidi, ili wananchi wetu waishi kwa amani. Wenye mikimbia nchi juu ya ujinga huo warudi wakae kwa amani. Mlipata vizuri? So mwende mkijua kama ile kukomboa watu, hapana kutesa watu. Hao raia wetu wameteswa muda mrefu sana. Mwende muwakomboe, mwende muwasaidie. Sehemu kote mtapita wakamate kama wakombozi, hapana kama wajambazi. Mnanyumba neza? Mnanyumba neza? Jeshi la ARC lazima liwe na disiplini hali ya juu. Muwe tofauti na ambao tunapigana nao. Hivi vikundi vyote, Ya wajinga, mwe tofauti nao. Mwanyumva neza? Mwanyumva neza? Ili tuondoe hii uongozi mbaya, tuwe na uongozi bora, tuwe na nchi ambayo inaheshimika, na nyinyi mheshimike, na raia wetu waheshimike, tukae kwa amani. Mwanyumva neza? Na ili yote ifikiwe, lazima tuwe na nidhamu, tuwe na uvumilivu, twitangire bene wacu, twitangire igihugu cyacu, twitangire icyama. Muranyumva neza? Na mkifanya hivyo mtaheshimika, yaani mmekomboa nchi yenu, mmekomboa ndugu zenu, mmekomboa Kongomani kwa ujumla. Walipata vizuri? Msiende huko kwenda kwanza kuua watu, kwenda kuiba, kwenda kurep. Hiyo haikubaliwe kwa RC. Mwanyumva neza? Mwanyumva neza? Kuna mwenye amekuja kwa nguvu hapa, askari? Kuna mwenye amekuja kwa nguvu hapa? Kama ipo atoke, tumrudishe nyumbani kwao. Ipo? Hauhari? Mwese mwaje gutabara igihugu cyanyu, mwaje kwitangira igihugu cyanyu, mwaje kwitangira bene wanyu wa Kongomani. Asante sana, natakia kazi njema, sadura mu kazi. Siko imeze? Mungu awabariki.
Au-delà de sa portée militaire, cette cérémonie revêt également une dimension institutionnelle. Pour l'AFC M23, cette nouvelle promotion illustre l'existence d'un système autonome de recrutement, de sélection et de formation militaire. L'AFC M23 affirme disposer de ses propres centres d'instruction et d'un processus structuré de préparation de ses forces, réfutant ainsi les accusations et la propagande du régime de Kinshasa, ainsi que certains rapports mettant en doute l'origine de ses effectifs. Avec l'intégration de 9318 nouveaux commandos, l'armée révolutionnaire congolaise renforce ses capacités opérationnelles et poursuit sa mission de défense de populations civiles et de sécurisation des territoires libérés et stabilisés. Une cérémonie qui marque une nouvelle étape dans le développement de capacités militaires de l'armée révolutionnaire congolaise et qui témoigne de la détermination de l'AFC M23 à protéger toutes les populations civiles sans distinction.